KISUGU, mimi nimeuliza hili la hat-trick, wanafunga hat-trick wenzenu hapo. Dube anayo, Stefan Kiazizi shemeji yako na yeye pia anayo. Simba kidogo imekuwa kuna ukame.
Sisi tunachokiangalia point tatu, tuangalie hat-trick. Hakuna zawadi inayotolewa kwa hat-trick kwa mchezaji pindi endapo alipocheza baada ya mechi kusha, labda mpira ule anaopewa ambao kila mmoja anaona.
Ndio zawadi yenyewe ile unapewa.
Sio umeona vizuri? Lakini unakwenda kufunga hat-trick katika mechi ipi?
Na KMC.
Jafeti, kuna muda mwingine msitaki kutulazimisha si tuseme. Hat-trick ya kwanza inapatikana ni hat-trick ya mchongo, imelazimishwa lazima Dube afunge.
Yaani imelazimishwa.
Na haya maneno ninayozungumza, Mungu muumba mbingu na ardhi anajua, na waliotenda kushiriki namna ambavyo zinapatikana hat-trick wanajua.
Kuna mazingira.
Lakini mechi ya juzi, wakati napitia pitia kwenye ma Instagram naangalia, nikasema hawa KMC laiti upinzani huu mkubwa unaonyesha katika Yanga, laiti wangeendelea kupambana sasa singekuwa wanachukua nafasi ya kwanza.
Yaani walionyesha kumbe ushindani mkubwa sana.
Mkubwa sana. Mkubwa sana. Wewe kuangalia mpira Bao 6.
Na wakafungwa bao 6.
Yaani laiti kama ushindani ule KMC walioonyesha, laiti wangekuwa wanaonyesha toka mara ya kwanza. Mimi naamini KMC saizi kama sio wa kwanza wa pili kwenye ligi ya NBC.
Sasa ushindani huo walioonyesha, mbona idadi ya mabao imekuwa mengi?
Ndio hivyo tu, wamezidiwa, lakini wameonyesha ushindani mkubwa.
Mbona kama unakusudia unaongea kinyuma, nyuma mbele.
Ushindani wa hali ya juu sana. Na mimi naamini kama unacheza na KMC zaidi ya mechi mbili mechi tatu, klabu bingwa unacheza nusu finali.
Klabu bingwa.
Yes. Kwa sababu unapata ushindani huku huku ambako unakotokea. Naamini umemsikia Kaliongala. Unajua unapozungumzia Kaliongala, unakwenda kumzungumzia moja ya striker waliokuwa wanatingisha kwenye nchi. 1995 Dar es Salaam Young Africans wanatoka kuchukua kombe cha Afrika Mashariki na Kati Uganda. Striker wa kwanza anamtegemea kutoka Abajaro, wanamchukua Yasinza, anakuja kucheza Dar es Salaam Young Africans ni Kaliongala.
Kaliongala.
Sikiliza Jafet, nikwambie wewe.
Leta madini, leta madini mikoki.
Unaizungumzia Yanga ile Black Star, unakwenda kuzungumzia Kapilima, unakwenda kumzungumzia Anuari Awazi, unakwenda kumzungumzia Salvatus Ibrahim Polisi. Yanga hiyo unakwenda kuizungumzia kina Constantine Kimanda, kina Sadiki Kaloko hiyo. Yanga bana wadogo wadogo waliombeba Kaliongala na kujulikana moja ya striker anaweza kuja kucheza katika mpira kwenye nchi Dar es Salaam Young Africans, wamemtoa Bajaro ya Sinza. Waswahili wanasema siku zote kiboko ya mkate ni chai tu.
Kwa hiyo ndo unakusudia ikawaje?
Mimi natoa historia ya kocha wa KMC ambaye alikwenda kutengeneza KMC kuleta ushindani mkubwa kwa Dar es Salaam Young Africans. Ndio maana yangu hiyo.
Sasa mbona maana yako iko tofauti?
Wewe ndio mtazamo wako, lakini watazamaji wanajua kwamba mimi niko sawa sawa. Ila wewe ndio unalazimisha mimi niwe tofauti.
Yaani mimi sikulazimishi.
Kwani wewe unakataa kwamba Kalika Mangonga Ongala wakati anatoka Bajalo la Sinza akwenda Yanga Black Star? Unakataa hilo?
Mimi sikatai.
Nambari 1 anacheza Sadiki Kaloko, nambari 2 anacheza Salvatus Ibrahim Polisi, nambari 3 anacheza Anwar Awazi.
KISUGU, mimi sijakataa. Mimi
pale juu unamkuta Omari Kapilima, hapo unamkuta Constantine Kimanda. Che, toka lini wewe unachojua mkate unakwenda kubishana na chai?
Kwa hiyo mkate ulikuwa Yanga, chai ilikuwa. Sasa tuweke vipi? Ili tuelewane, tuweke vipi?
Mimi kwanza nimesema
mkate ulikuwa Young Africans.
Mimi nilichosema na nitaendelea kukisema. Kwanza nimewapongeza KMC kwa namna ambavyo wameonyesha upinzani mkubwa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Na ndio maana nikasema aliyesababisha KMC waonekane wako strong, aliyesababisha kuonekana KMC wanakwenda kupambana, wanakwenda kutoa jasho na damu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, Yanga anapata ushindi wa taabu mno, kocha wake ni Kaliongala.
Sasa JKT kwa Yanga ulikuwa mchezo wa aina gani? Kama huu ulikuwa ni mchezo ule wa JKT ulikuwa mchezo gani?
JKT mimi nafikiri ulikuwa kawaida. Ila ushindani ulikuwa Yanga na KMC. Kwani wewe mbona unahoji nikizungumzia ushindani wa KMC dhidi ya Dar es Salaam? Kwani ukubali?
Sawa, twende tu na unavyotaka, lakini watazamaji wameelewa. Yaani kaka, naona umekuja kwa mbinu mpya kwamba unageuza, yaani unaona unageuza mbele
Anaulizwa kocha, unazungumziaje mchezo? Anasema kwanza napongeza herufi tatu. Wewe umeuzua habari za KMC na Yanga, herufi tatu zimepata nini?
Sasa ndicho hicho ndio ulikuwa umekusudia. Ila tu huku kote ulikuwa unaitafuta round about.
Baba mwenye busara huwezi kununua mtihani mtoto wako aweze kufaulu kwenye shule.
Sasa mjinga atakuwa baba.
Kwa nini umnunulie?
Baba mwenye busara na hekima, huwezi ukatoa pesa kumnunulia mtihani mtoto wako ili akafaulu. Umpendi mtoto unakwenda kumharibu. Na mtihani wa kwanza kutaka kujua namna ya kufaulu katika mashindano makubwa pekee yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Maana yake unakwenda kuzungumzia klabu bingwa, unakwenda kuzungumzia shirikisho. Kule ndio kipimo halisi cha timu zetu pindi endapo unafika katika yale maeneo.
Kama ushindani KISUGU ulikuwa kwa KMC na Yanga wamepata moja ya mechi ambayo wewe unazungumza hivyo ulivyoiona, wana Big Stars, no, Black Stars Singida, uwanja wa KMC saa 10 kamili za jioni.
Wandengereko kuna Kiswahili kimoja wanasema ndumbwe sai ndumbwe nkate.
Ndumbwe nsai ndumbwe nkate.
Yaani aanze chai au aanze mkate? Akatoka mtu mmoja akamwambia anza sai.
Yaani mkate.
Anza chai. Kwa sababu gari ikija una uwezo mkate wako ukakimbia nao, lakini ukisema kwamba uanze mkate chai baki, gari ikija chai unaweza kubeba.
Mtihani.
Beka na Bakari ndo wale wale tu.
Yaani Abdalla kwa Dula.
Beka na Bakari ni wale wale.
Kwamba mechi ya familia.
Na leo amini ninachokuambia, ukiachilia mambo mengine yote, nenda kaangalie list ya Singida Black Star leo. Jafet hapa nataka niongee kwa vituo kidogo, watazamaji wako wa Sport wanielewe. Kulikuwa hakuna sababu ya msingi mechi ya kwanza kuihamisha kutoa Liti kuipeleka Zanzibar. Lakini mechi ikatoka Liti ikaenda Zanzibar. Patrick Aussems akasema sio Zanzibar tu, tupelekeni Pemba. Kocha. Kwa sababu mpango kazi aliopewa kocha alikataa.
Ambao ulikuwa upi mpango kazi?
Beka na Bakari tumwangalie nani asaidiwe. Wakasema tumsaidie Bakari, Beka alafu tutamalizana naye taratibu taratibu. Tuache huko. Baada ya kuweka mpango kazi, Patrick Aussems akaukataa mpango kazi. Alipokataa mpango kazi, nafikiri umekumbuka kumbukumbu zako nzuri ile mechi namna ambavyo ilivyokuwa. Baada ya matokeo yale, Singida anafungwa goli 1-0, mechi inakwisha. Viongozi wa Singida wanaandika barua kumuondoa Patrick Aussems. Wewe umeona wapi kocha zaidi ya mechi 9 timu inachukua nafasi ya pili alafu mwalimu anafukuzwa alipokuwa timu haijapoteza mechi?
Malengo.
Ukiondoa mechi moja tunayo. Malengo yanapatikana muda gani? Baada ya mechi au kabla ya mechi au katikati ya mechi?
Baada.
Na leo mwalimu wa Singida kama hataki tena kibarua kama Patrick Aussems kilichomkuta akaweke ngadu kwa ngadu.
Ndivyo inavyokuwa.
Haki ya Mungu na hapa. Kinachoendelea najua.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Muumba mbingu na ardhi, aliumba vinavyoonekana visivyoonekana. Leo kocha wa Singida akisema apige mkoko ngadu kwa ngadu, kibarua hana.
Ngida ngada. Afe kipa afe beki. Kwa hiyo mechi ya leo Young Africans alama 3 zipo nje nje.
Kaka unauliza KISUGU nini mdomoni? Haya mate pamoja na meno shehe. Yaani leo katika msimamo wa ligi inatakiwa mapema pale ziongeze 3 za Yanga. Nani anazuia?
Singida inacheza Black Kwa uwezo walionao wachezaji.
Kwa lipi? Singida na Yanga ni baba moya mama moya.
Na kwa hayo mnayozungumza watahitaji kudhihirisha kwamba wao hawana undugu.
Nani?
Singida.
Singida. Singida. Jafet njoo kesho nitafuta hapa asubuhi.
Ndivyo ilivyo au ndivyo mnavyoitazama?
Leo kufungwa Singida kama kifo kwa binadamu lazima. Lazima, hakuna namna. Shehe, hakuna jambo zuri kama wachezaji star. Nenda kaangalia mastaa wa Singida wako pale, wengine wamewekwa kwa ajili ya kusubiria muda tukuja kusajiliwa Dar es Salaam Africa. Yule Nzoa juzi anatamka dhahiri shairi, hakutamka
Young Africans. Alisemaje?
Tutege tutege mtego wa mbala, tutege mtego wa mbala. 1982 nyimbo yetu tunaimba tuko polini kule.
1982. Kitambo kidogo ni.
Yes, tuko kijijini kwa Filibiladi Nkana Ntali la Murwa Mkugilo. Usafiri wa gari hamna, tunatumia trekta tu. Likipita unasubiri linakwenda njia nne, likifika njia nne tu, likifika pale Mikele unasikia kelele.
Kwa hiyo wewe na mahindi mlikuwa mnafanana.
Ukitoka hapo unachukua ngoma unaanguka Mwalusembe kwa bubu hiyo au kwa msema kweli.
E bana, Mikoi Kisugu. Shemeji vipi kaka?
Familia ile. Familia. Familia. Kwanza nichukue nafasi hii nimshukuru sana Aziz Ki, moja kutimiliza sunna katika imani ya Kiislamu, kwa sababu kuoa moja ni sunna, lakini kikubwa ni kumwombea kheri katika ndoa yake, waendelee kudumu, lakini pia ajue ni mwanafamilia wa Simba. Pindi endapo tutakavyoweka vikao, tukimpa taarifa basi asione tabu kuja, aje tushirikiane. Kaoa kwetu shekhe, shemeji yetu yule. Na siku zote mwanaume unakuwa mtumwa ukweni.
Kwa mtamtumikisha sana.
Tukimpa taarifa kwamba tuna shida aje.
Shida ya nini? Tarehe 8 ndio hii aje kaka. Na mazungumzo hapo.
Si familia. Tutakaa kifamilia, tutajadili kifamilia, sio hao tu. Na kuna ndoa nyingine zinakuja kwa sababu sisi asili yetu Simba Sports tuna madada wazuri.
Lakini nimemsikia Mwijaku kwamba ili swala la Hamisa,
achana na Mwijaku sigara kali bana.
Mwijaku tena sigara kali kaka.
Sasa Mwijaku wewe wapi? Kila ukipiga pau huku inawaka na huku inawaka. Achana na Mwijaku sigara. Mimi nakwambia hivyo.
Si mwana Simba
ndani ya mwezi mmoja mwingi kuna mchezaji mwingine wa Yanga anakuja kuoa kwetu.
Anamuoa nani sasa?
Wewe tulia tu, vuta subira. Si tuna madada, hatuna vikaragosi.
Kuna ua la taifa tena lingine.
Lipo. Lipo. Yupo. Yupo.
Hamisa ulisema
na yule jamaa mwenye rangi rangi pengine muda wote na ataleta barua.
Basi yao au Pacome.
Au unajua mwenyewe, uvute subira tu. Inna Allaha hakika mwenye kusubiri kwa pamoja na Mwenyezi Mungu, lakini yupo. Watakuja sana kuja kuoa kwetu.
Kwa Simba ndio shamba la.
Tuna madada wazuri. Madada wa taifa wako Simba. Madada wenye experience kubwa wako Simba. Wadada wenye muonekano wako Simba. Tunawakaribisha waje kuoa kwa sababu wanakuja kutimiliza moja ya taratibu za imani inavyotaka waje.
Kwa tarehe 8 kuna maagizo mtatoa kwa Stefan Ki Aziz.
Nimesema mwanafamilia.
Sasa ndio katika vikao
tutakaa kwenye familia tutazungumza. Kama kuna tarehe 8 labda kuna tarehe ngapi tutakuja kuzungumza mwanafamilia yule.
Bana kijana wetu kuna ABC, tusaidie hili.
Na ndio maana jana unaona Innocent Nauma amekwenda kuhudhuria, Jean Charles Ahoua amekwenda kuhudhuria. Mimi mwenyewe nilipewa kadi lakini kwa sababu ya mambo ya nje ya uwezo wangu nilishindwa kidogo kuhudhuria. Lakini mwanafamilia sasa hivi hana tabu. Alafu kumbe Azizi mtu safi wala tabu hana. Kabisa.
Mmempokea kwa mikono miwili.
Yaani mimi juzi nilivyokuwa nazungumza naye sikuamini kama huyu ndo Azizi ambaye namuona kwenye picha naitumikia Dar es Salaam.
Mikoi Kisugu ukapata muda wa kuzungumza.
Muongea na shemeji yangu. Nimezungumza naye mambo mengi tu.
Miongoni mwa hayo machache mliyozungumza.
Moja machache alikumbusha mechi ambayo tuliocheza kati yetu sisi Simba Sports na timu yake ya Ivory Coast, ASEC Mimosas.
Yaani
akasema mimi wakati nachukua mpira kila nikiweka chini, kabla sijafikiria timu naangalia mashabiki wa Simba namna ambavyo mlivyokuwa na upendo. Namna mashabiki wa Simba mnavyoipenda timu yenu. Namna mashabiki wa Simba mnavyojitoa katika hali na mali. Moja katika jambo ambalo linamvutia. Kwa hiyo moja tulipiga story sana kuhusu haya mambo.
Kwa alisahau bao 5 zile zote akakumbuka hilo tu la
Hilo tumezungumzia na ASEC Mimosas.
Mbali sana huko Kisugu.